Yeah, wiki iliyopita tumeshuhudia North Korea wakitest kombora lao hatari, hili ni Hwasong 18. Okay, najua unasema daah, Max tumeona na kusikia North Korea wakitest haya makombora yao karibia kila mwezi sasa. Kitugani special kwenye hili kombora? Okay, North Korea tunajua mwaka 2022 tu wamefanikiwa kutest makombora karibia 100 na yote haya yalikuwa yanaelekea baharini. Lakini makombora matatu yakiwemo kwenye haya makombora 100 yalikuwa na uwezo wa kufika hadi Marekani, yani ICBM. Lakini haya makombora yote yanatumia kitu kinaitwa liquid fuel, yani mafuta ya kimiminika kwenye injini zake za rocket. Lakini hili kombora lililotestiwa juzi, hili Hwasong 18, halitumii aina ya mafuta, lenyewe linatumia solid fuel au mafuta ya kiunzi. Okay, bado nahitaji kucheki Kiswahili chake vizuri, lakini mfano mzuri wa kuelewa hapa, just imagine watu wawili wanapika, mmoja anatumia mkaa, mwingine anatumia mafuta ya taa kupika. Sasa haya makombora yanatumia liquid fuel inamaanisha hayawezi kutunzwa yakiwa na haya mafuta. Ni pale tu yatapotakiwa kufyatuliwa ndipo haya mafuta yanawekwa, na hii process inachukua muda sana, na huo muda inamaanisha maadui ambao watalengwa na hili kombora watapata muda wa kutosha kuandaa mifumo yao ya ulinzi wa anga kwa ajili ya kutungua hili kombora. Lakini kombora kama hili la Hwasong ambalo linatumia solid fuel au mafuta ya kiunzi, lenyewe muda wote linakuwa na mafuta. Kwa hiyo inamaanisha mgogoro wote ukitokea linaweza kufyatuliwa haraka sana na kuzipa nchi kama Marekani tabu sana kulitungua, kwa sababu watapata taarifa ili kombora likiwa limeshaanza safari kwenda kuwashambulia. Okay, miaka 2 iliyopita Kim Jong Un alitengeneza listi ya aina ya silaha ambazo anataka kuzitengeneza na inaonekana kuwa anazitengeneza kwa spidi kubwa sana, kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni kwamba jinsi gani atazitumia hizi silaha. Je, anatengeneza hizi silaha ili jamii za kimataifa ikubali kuwa North Korea ni nchi yenye nguvu za nyuklia? Lakini wengi bado wanaamini kuwa hili kombora la Hwasong 18 halina uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia, bado linafanyiwa testing. Lakini inaonyesha ni muda tu ili kombora litakuwa na uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia na kuweza kufanya mashambulizi. Kwa inamaanisha tunaendelea kusubiri testi mbalimbali za hili kombora, lakini hii teknolojia bado ni mpya kwa North Korea na bado atahitaji muda kuendelea kuifanya ifanye kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa muda huu tutaendelea kuangalia testi mbalimbali huku tukimuona Kim Jong Un akiwa na mtoto wake kwenye hizi testi za haya makombora.